Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wameondoka wakiwa na kinyongo kwamba wanasema mkutano huu umemalizika kienyeji bila kufikia malengo na mwafaka wa timu yao.
Sawa sawa. Unajua tatizo kubwa uelewa wa wajumbe au wanachama, nini maana halisi ya mkutano ama mkutano unaendeshwaje. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kama kiongozi mlezi wa tawi la Simba la City Center, mkutano umekwenda vizuri na kwa amani na kwa utulivu, na vile vile nashukuru kamati ya wanasheria wametoa mwongozo wote wa kisheria, ajenda zilikuwa nzuri, na kikubwa labda watu wengi ambao wanachama wengi wanashindwa kuelewa ajenda za mkutano ulivyosomwa, hakuna mtu yoyote ambaye labda aliotoa hoja yoyote, alinyamaza kimya kwa kukubali kama zilivyo, na hata mwisho baada ya kuwasilishwa kwa ripoti ya wanasheria, mwenyekiti alichukua fursa ya kuuliza kuna hoja. Hakuna mjumbe yoyote kati yetu alikuwa na hoja tofauti. Ndio ndipo mwenyekiti akaita waomba dua na kafunga mkutano kufuata taratibu zote na kanuni zote za mikutano yote, ndio ulivyo. Ila sema watu kila mtu anajua kivyake, labda madukuduku yao walishindwa mwanzoni pale ambapo ajenda zinasomwa, wangeomba kwa idhini ya mwenyekiti ajenda zao walizokuwa nazo ziingizwe ili tuzijadili kwa pamoja. Kweli kila mtu ana yake, hata mimi na yangu moyoni nayo sawa, ambayo ningetaka kuyazungumza, lakini kwa utaratibu siwezi kwa mkutano. Ni hayo tu.
Japo kuna watu wamekuwa wakilalamika kwamba hawakupewa nafasi baada ya kupewa hata ripoti kutoka kwa wanasheria, hawakupewa nafasi kuchangia maoni yao, lakini wewe kwako kulikuwa tofauti.
Hapana, tuliulizwa, je, kuna hoja? Swali lilikuwepo, alikuwepo, ulikuwa mwandishi. Swali lilikuja, kuna hoja? Hakuna mtu yoyote alikuwa na hoja tofauti. Maana yake nini? Imepita. Maana hii sio kikao cha harusi, mjomba shangazi aulizwe huyu atanuna fanya hivi. Huu ni mkutano wa kisheria, katiba, tunakuwa na taratibu na sheria za mikutano. Kuna mtu yoyote ana hoja tofauti, kimya. Maana yake nini? Kwamba nimepita ile hoja ambayo iliwasilishwa, imepita mwisho.
Haya maneno na kelele ambazo zinaendelea, unadhani zinatokana na nini hasa? Kama watu walipewa nafasi wakashindwa kuzungumza, lakini sasa hivi wameng'aka kweli kweli na kuwa wakali.
Unajua hapa ndani Simba, kusema ukweli, kila mtu ana lake. Wengine mwekezaji ana asilimia nyingi, labda zipunguzwe.